Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amelazimika kuingilia kati mgogoro wa shamba la hekari 600 ambalo linadaiwa kuuzwa na kijiji cha Magara wilayani Babati kwa mwekezaji Florence and Partnership kwa shilingi milioni 5. Katika mgogoro huo, wakazi wa kijiji cha Magara wanadai mwekezaji amekiuka masharti ya mkataba.
Tukirudi kwenye tatizo lenyewe ni kwamba labda ardhi kijiji kinaitaka, lakini sasa approach wanaotumia sio sahihi. Ni serikali ya kijiji kupitia uongozi wa wilaya, mkoa ambao walitupatia ili eneo la ekari 600.
Walituambia kwamba tukiwapa shamba kwanza watakarabati dispensary, walikarabati kwa asilimia 60.
Walikarabati.
Walisema watakarabati madarasa mawili ya shule ya msingi Magara, si sekondari. Hawakufanya hata kidogo. Watafanya marekebisho ya barabara wakati barabara ilikuwa bado kwa halmashauri, hawakufanya. Walisema watanunua vitanda viwili kwa ajili ya wakina mama kujifungulia, hawakufanya. Walisema watanunua kipimo cha kupimia damu, hawakufanya.
Moja, upatikanaji, namna ya upatikanaji wa ardhi yenyewe. Hekari 600 kwa milioni 5 ni utapeli mkubwa sana ulifanyika. Hiyo lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kumung'unya maneno. Hekari 600 kwa milioni 5, wananchi wanazaana. Nyinyi mmehozi hekari 600 eti wawekezaji. Mimi sijaona uwekezaji hapa. Sasa mimi ninachokiona hapa ni ujanja ujanja ulifanyika kule nyuma. Haya, wananchi wamewapa eneo hekari 600, nyinyi mnaanza kuuziana. Kama kuna mkataba wote ulikiukwa, makubaliano, kwa sababu tunakupa hiki lakini ufanye hiki.
Sawa sawa.
Sasa kama hukufanya hiki, usitegemee kwamba mkataba utaendelea kuexist.